Something here. My name is Israel Siku. I've been with the father since Tuesday. You want to translate? No, I'll go slowly if you need it. Just say. I want to tell you something.
Nataka kuambia kitu.
When Wednesday we received a call by the detective
Jumatano tulipata message kutoka kwa detective.
that they wanted to talk to Peter,
Anataka kuongea na Peter,
we went down there.
wakaenda kule chini.
But they didn't tell us that they were going to show us the video.
But hawakuambia watawaonyesha video.
And the detective
Na ule detective
called me and Peter
akaita Israel na Peter
in the room.
ndani ya chumba.
There were two of them.
Walikuwa wao wawili,
There was a male and a female.
kulikuwa na mwanamke na mwanamume.
I was sitting on the left,
Alikuwa upande wa kushoto,
and Peter was sitting on the right.
Peter alikuwa upande wa kulia.
And they start talking to us.
Wakaanza kuzungumza na wao.
And the very interesting thing was
Neno la ajabu,
the step they took to show us the video.
ule muda waliochukua kuwaonyesha video.
But one thing I like about Peter,
Kitu moja anapenda kuhusu Peter,
he just asked,
aliuliza tu,
I want to know how my son died.
nataka kujua vile kijana wangu aliuliwa.
Because at that moment, we didn't know if they shot him on the back, if they shot him in front.
Juu wakati huo hawakujua kama walimpiga risasi upande wa nyuma wa mgongo ama wa mbele.
And the female detective,
Na ule mwanamke detective
she said, I know how he died.
akasema najua vile Peter aliuliwa.
Okay, I said, okay. And I asked the question,
Israel akauliza swali,
how did he die?
aliuliwa vipi?
She said, he was shot in the head.
Akasema alipigwa risasi ya kichwa.
And that was the first time we knew how Peter died.
Na hapo ndio mara moja wakajua vile Patrick alivyouliwa.
Sorry, Patrick died. My body went cold.
Mwili wake wote ukashikwa na baridi.
I think he saw. I wanted to leave the room
Israel alikuwa anataka kuondoka kwa kile chumba
because I'm very sensitive.
kwa sababu alikuwa ameshikwa na woga.
And I was down. I couldn't even speak for a minute.
Angeweza hata kuzungumza kwa dakika kadhaa.
And I told him,
Akaambia Peter,
I said, I don't think
sidhani
you need to see this video.
utaweza kuona hii video ya mtoto.
And the female detective,
Na ule mwanamke detective akasema,
she said this, I will never wish any parent to watch this kind of video.
siwezi takia mzazi wowote aone hii video.
And the very interesting thing was,
Kile kitu kingine cha ajabu, huyu Peter ni mtu ana nguvu.
this man is strong. I wanted to leave the room, but he told me, I want you to sit here. I want you to watch this with me.
Israel alikuwa anataka kuondoka kwa kile chumba, but Peter akasema hapana, usitoke.
Because I couldn't. I watch movies. I know when they shoot you in the head, what happened. I could already picture that. So when we sat down,
Wakaketi,
they put the video.
wakaanza kucheza video,
The police put Patrick on the floor,
wakaweka pale Patrick kwa chini,
and he had his knees on his back.
akamwekea magoti kwa mgongo
And without hesitation,
bila kusita.
he was this way,
Alipiga goti hivyo, akapiga kwa kichwa risasi
and it was, pa, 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 and he come back.
No way.
hivyo,
And he was here.
na ilikuwa katikati ya kichwa.
I mean, I say it again, it was this way, pa, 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 and he go back right away.
Alipiga magoti vile Israel anaonyesha, na akarudi nyuma baada ya kumpiga risasi ya kichwa.
He walked a little bit, maybe he was there,
Akatembea mpaka kama pale,
and he was on his phone.
akakuwa kwa simu yake
By looking his body language,
na kuangalia vile mwili wake ulikuwa unaonekana.
he did still have his gun withdraw,
Alikuwa bado ako na
and he had his phone this way.
ndani yake na simu hivi.
You could, maybe he was calling for backup. But by looking at his body language, you can tell that he knew that he has screwed up.
Inaonekana kama alikuwa anaita askari wengine. Kulingana na vile alikuwa anakaa, alikuwa anaonekana anajua amefanya kitu mbaya.
I'm speaking as a human being. We are speaking the truth.
Anaongea kama binadamu.
I looked the detective in the eyes, the female.
Aliangalia detective mama,
You could see tears in her eyes.
naona machozi kwa macho yake.
I looked the man that was sitting close by me.
Akaangalia mwanaume karibu na yeye, alikuwa ameshikwa na baridi.
He was cold. And this man broke down. A grown-up man like this.
Na Peter aka break down.
He held me in his hand. He said, my son has been killed like a cow.
Akasema mtoto wake ameuliwa kama ng'ombe.
And I withdraw a little bit and I told the detective, I said, right now I'm not an interpreter. I'm speaking as a pastor
Akarudi, yeye si interpreter kuanzia wakati huo,
and I'm speaking as the member of the community.
anaongea kama member wa community.
And I say, he killed the boy.
Yes.
And the lady say, I know. And I say another word, I said, this is an execution style.
Akasema kitu ingine,
Mm-hmm.
Because those are the words they don't want you to tell. I said, the boy was executed
hiyo ndio majina sitaki kusema.
Yes.
Kijana aliuliwa akiwa chini,
because he was on the floor. Now, from that moment, no, from
He was not fighting.
hakuwa anapigana.
that moment, I knew right away why they didn't want to release the body.
Yes.
Akajua mara moja kwa nini mwili
Because they want to send it to the mortuary, they want to send it to the funeral home right away.
They wanna rebuild.
wanataka kuituma
They're
They wanna rebuild.
kwa ndio waitengeneze.
going to work on it. I knew right away, but this man here,
Akajua mara moja na huyu Peter
I don't know. And I will tell you the truth, and I keep saying this.
atasema ukweli na ataendelea kusema hii si ya mambo ya kuhusu rangi
This is not about color. Because I know there's some nutcase over there is going to say it's about color. This is not about color.
na si mambo na rangi yako.
It's about a human being.
Yes.
Husiana na mtu yenyewe binadamu.
It's about white and black.
It's about weusi na weupe.
No parents ever need to face this kind of thing. No Hispanic.
Hatuhitaji maneno ya kupitia hii.
I don't care who you are. From the moment I left that room, I have a son, he's 10 years old.
Ajali wewe ni nani? Ako na mtoto mdogo wa miaka 10.
The only face I could see was the face of my son.
Alikuwa anaona sura ya mtoto wake akiangalia.
Even my uncle looked at me, we were all of them there. He looked at me and said, Israel, what is going on?
Mjomba wake akamwambia nini inaendelea.
Traumatized.
And I told him, I said, we need to talk in the car.
Akasema ataongea kwa gari.
Once I told them what happened in the car,
Akawaambia vile iliendelea kwa gari.
you could see all of them
Unaona kila mtu wamevunjwa moyo kabisa.
broken. And I say, I didn't eat that day.
Hakukula hiyo siku mzima.
You know, there's something that you hear
Kuna vitu unasikia
until when you see.
But you don't want to see
mpaka uzione.
I saw it in the movie.
Ameona tu kwa na vile aliona ile kitu
But what I saw what happened to Patrick, I prayed that day. And I told my wife, Father, never allow any father, any parent to experiment what I have seen today.
akaomba na akaambia bibi yake, usiwahi kubali baba yeyote apitie hii mambo.
White, black, Hispanic, whatever that you is, I will never wish you to see what happened.
Wa Hispanic, mweusi, mweupe, hakuna mtu anahitaji kupitia hii mambo.
Patrick. Yes.
What happened to Patrick.
Ile ilifanyikia kwa Patrick.
Yes.
You know, sometimes they can shoot. The thing that hurt me the most,
Ile kitu inamuumiza zaidi,
the word that he spoke to the detective.
ile detective aliambia
He said he could have shot him in the leg.
angempiga risasi kwa mguu.
He could have used the chisel.
Listen to what he said. I will rather see him crippled and alive.
Sikiza vile alivyosema,
Those are the words that he said.
The father said,
Or he could shoot him in the back.
wangempiga risasi angemsave maisha yake.
Maybe we could save his life. But in the head, my son died like a cow.
why?
Kama kwa kichwa ukipiga mtu risasi atakufa kama ng'ombe.
The detective, the female, from that moment, I think she has kid.
Yule mwanamke detective ako na watoto, anafikiria kama ako na watoto.
I think, I believe. I saw the mother instant get, and she was quiet. She could not talk.
Alinyamaza sana, angeongea.
And I look in the eyes.
Akamwangalia kwa macho, unaona machozi zinatoka.
You can see tears. At that moment, I believe she put herself to the place of this man.
Ukaona amekuwa amejiweka pale kwa mahali kwenye Peter yuko.
If you keep your mouth shut,
Kama ukinyamaza ufunge mdomo,
you will be the next victim.
utakuwa mwenye utapigwa risasi next.
But if you speak, the only way to fight evil is to expose evil.
Lakini ukiongea,
As long that you keep covering evil, evil will grow.
kuonyesha kitu kibaya lazima uongee juu ya kitu kibaya.
But once you expose evil,
Ubaya mara ukionyesha ubaya,
I want to open something here. I want to say this. You may not agree with me. I don't believe all the police are bad.
anataka kusema hivi. Asemi kila askari ni mbaya.
But I believe one rotten tomato can mess up all the good tomato.
Lakini tomato moja imeharibika.
And the only way to keep the good tomato
Na lazima tuweke tomato mzuri,
Is to get out.
is to get the bad tomato out.
kutoa ile nyanya iliyoharibika nje.
And as long that we keep our mouth shut and they don't do anything,
Tusijifunge mdomo.
when George Floyd died,
Wakati George Floyd alikufa,
I post something on my face on Facebook on my wall. I said this: what if it was me?
aliweka kitu kwa Facebook. Akauliza, na ingekuwa ni mimi?
What if it was me? What will be your reaction?
Na ingekuwa ni mimi, ungefanya vipi?
And the question I'm asking you today, what if was your son?
Na kwa hiyo anauliza kila mtu leo,
What will be your reaction?
na ingekuwa ni mtoto wako ungefanya vipi?
Now, what if it was you?
Na ingekuwa ni wewe,
The reason that you're still alive is because God is giving you the chance to bring the change in this world. And the only way we can bring the change is to replace those bad tomato, those rotten tomato.
and to hold them accountable.
Kitu ilibadilika katikati yetu.
This is not, like I say again, about the color of the skin.
Sio kuhusu rangi ya kuhusu binadamu.
It's about a human being life. When you know the value of something, you will keep it.
Ukijua value ya kitu utaiweka.
And I will finish with this. 3 days ago, I was watching a video and I posted it for a reason.
Siku 3 zilizopita
It was in Houston, Texas.
akaona video na ilikuwa Houston, Texas.
I think you saw it on my wall on Facebook.
Mliiona kwa Facebook.
This white man, he went in the bus.
Huyu mtu mweupe
He went in shootout with the police for 1 hour.
alienda kwa shootout ya polisi ya wana,
He even wounded the police, and the police was bleeding. They chased him. They went at his house.
wakapigana na polisi mpaka polisi anatoka damu, akashoot polisi kwa nyumba for 1 hour,
He was in the house. He shoot the police for 1 hour. And something happened. When he ran out of ammunition, they give him the option to come back alive.
akamalizia risasi, wakampea nafasi ya kuishi tena.
If you can value the life of a white man, you can value the life of a black man too.
Kama una value.
Amen. Amen.
And when I saw it, how the police officer talked to him, he came out alive.
Aliona vile polisi ofisa aliongea na
And this man was in shootout. I'm